Diego Jose da Teixeira da Silva maarufu kama Diogo Jota alizaliwa mnamo Disemba 4 mwaka 1996 nchini Ureno. Alianza kung'ara akiwa na timu ya FC Pacos de Ferreira kabla ya kuhamia Atletico Madrid kisha kwenda Wolverhampton na hatimaye Liverpool kumkwapua mwaka 2020. Alijulikana kwa kasi yake, ujanja na uwezo wa kufunga magoli muhimu sana kwa The Reds Liverpool. Alicheza zaidi ya mechi 100 Liverpool na alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wa kipekee nafasi kubwa msimu ujao. Tarehe 3 Julai 2025, Jota akiwa na kaka yake Andre Silva walikuwa safarini nchini Hispania kupitia barabara ya A52 karibu na mji wa Zamora. Gari lao liligonga kingo za barabara baada ya tairi kupasuka likashika moto na kuwaka hadi kuwa limeungua vibaya na kusababisha gari lile kushika moto sehemu yote. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Hispania, walifariki papo hapo, hakuna aliyenusurika kwenye gari hilo. Klabu ya Liverpool ilitoa taarifa rasmi: tumempoteza si tu mchezaji mkubwa bali mtu wa kipekee. Tupo pamoja na familia ya Diogo Jota katika kipindi hiki kigumu. Nahodha wa Ureno Bruno Fernandes aliandika kwenye Instagram, nimeumia sana, hatimaye umepumzika rafiki yangu, ulileta furaha kwa wengi. Mashabiki wa Liverpool walikusanyika nje ya Anfield, uwanja wa Liverpool, kuleta maua na jezi zenye jina la Jota, wakiimba jina kwa huzuni mkubwa. Katika maisha yake mafupi, Jota alifanikiwa kufunga mabao zaidi ya 80 katika ligi kuu ya Ulaya. Alichangia Liverpool kushinda FA Cup 2022, Carabao Cup 2022 na kufika fainali ya UEFA Champions League mwaka huo huo wa 2022. Japo ametangulia, jina lake litadumu milele kwa mashabiki wa soka duniani. Hatimaye Jota ameondoka akiwa bado kijana, akiwa amebakiza mengi ya kutoa, lakini kile alichokiweka kwenye dimba kimebaki kama kumbukumbu ya dhahabu. RIP Diogo Jota.